Dada yangu, unajua namna gani ambavyo tumehangaika kupata hizi mali? Haka katoto kadogo nilidhani tunaweza tukawafukuza tu hivi, lakini kameanza kuonyesha makucha na kuanza hata kunigombeza mimi shangazi yake. Unafikiri ni nini kitakachotokea? Wakija wakijua hatuna hati halali watatufukuza. Huyu Mishi sijui anapochelewa ni wapi, yaani ni anajivuta kiasi kwamba hata siwezi kusema. Dada yangu, kale katoto ukienda kuongea nako kitu chochote, yaani kinatoa makucha, na bado tu huyu mkubwa naye akipata akili zake, hey, tumeondoka katika hii nyumba. Sijui wewe una mpango gani? Hebu wakati unaongea pia na huyu Mishi, mwambie ajaribu kufanya jambo la haraka haraka, la sivyo tukitoe kale katoto hapa, tukidanganya tunakipeleka shule, tukatafutia sehemu atakakafanye kazi za ndani huko, katakuwa boarding za kazi za ndani. Na maana haka katoto kamekuwa ni hatarishi kiasi hiko. Mama Mishi, unajua mimi sina ninayemjua, labda wewe dada yangu kuna ambaye unajuana naye aweze kutusaidia hili jambo, kwa sababu hata mimi naona linajivuta sana, na nimejaribu kukuonyesha na kuzungumza na wewe, lakini na wewe naona kama na Mishi mnaongea lugha ambazo hazifanani. Mume wako amekuja naye analeta mambo mengine. Mama Mishi, usikute tumekaa tu hapa tunapoteza muda wetu. Mimi Rebeka siwezi kukaa hapa na kupoteza muda wangu siku zote, eh? Hebu niambie, hili jambo tunalimaliza lini? Ama hako katoto basi tutakapeleka wapi? Boarding ya wapi? Kwa sababu hawa watu ni lazima waondoke katika hii nyumba ili tuweze kuirithi sisi, na hakuna mtu mwingine mzuri zaidi ya kurithi zaidi yetu. Tumekuwa masikini kwa kipindi kirefu, hata tusifurahie mali za kaka yetu. Na wewe sasa ulete mawazo ambayo yanaweza kutusaidia sisi tukapata hivi vitu. Mambo ya mume wangu achana naye, unajua yule hana makali yoyote, hawezi kufanya kitu chochote. Nikishapata hizi mali, huyo baba Mishi mwenyewe atatoka kwenye kile kijumba na atakuja kunitafuta mahali nilipo. Unafikiri kuna mtu anapenda umasikini? Au ni basi tu ameshajikuta kwenye umasikini hawezi kutoka huko? Rebeka, inabidi uje na jambo ambalo litatusaidia sote. Nimeshaona hapa kuna changamoto. Mtoto anaangalia TV, unamwambia kitu anajibishana na wakubwa. Nimeshajaribu kuzungumza na mama yake mara kadha wa kadha, lakini hanisikii. Sasa hivi itabidi nina marafiki niweze kuzungumza nao, wakitoa hiki kipanya kidogo hapa nyumbani, hata kama ni kuolewa, kikaolewe huko mpaka mama yake aje ajue kuolewa, katakuwa kamesha kaa na kukua kwa huyo mume. Mama Mishi, ukapeleke kale katoto kadogo kakaolewe. Mama Mishi, hapo tutakuwa tumetafuta gereza. Unajua tunapofanya hii mipango inabidi twende taratibu. Ni kweli tunamtaka aondoke, lakini Mama Mishi, kwa nini afadhali hiyo ya kufanya kazi za ndani, lakini kumbuka yule mtoto bado ana miaka 18. Mama Mishi, tusije tukafanya kitu tukajikuta mimi na wewe sasa ndo tumetupwa kwenye matatizo, tunahangaika kwenye hayo matatizo. Mama Mishi, tafadhali, mimi na wewe familia zetu zinatuhitaji, dada yangu mdogo, zinatuhitaji kabisa, na tuna watoto wanatutegemea. Tusije tukakuta tunafanya vitu ambavyo hata hizi mali tusizipate. Tumeenda gerezani, hizi mali tutazipata wapi? Mama Mishi, hebu fikiria na hilo. Mimi ni mkubwa, ninachokwambia tatizo lako Rebeka ni muoga. Hebu weka huo uoga pembeni. Sisi sote tunazitaka hizi mali. Unafikiri ni kitu kidogo? Ngoja huyo Mishi aje hapa aniambie amefikia wapi.
Mdogo wangu, ulikuwa unagombana na nani? Mbona nimesikia kama makelele? Ni nani huyo ulikuwa unabishana naye? Mdogo wangu, usikute unabishana na kina shangazi. Unajua hasira itakayowapanda ni kwamba watatufukuza hapa na hatuna mahali pa kwenda kwa sasa. Ndugu wa mama wamegoma kumpokea, na hivi tunavyozungumza Wamesema kwamba yeye ameshaolewa na ametoka kwenye familia yao. Ndugu wa baba ndo hao wanatupiga vita. Mdogo wangu, tutaenda wapi? Angalau hata hii nafasi ambayo tumepatiwa ya kukaa hapa na kuweza kujipanga. Unajua mama amelala, sikutaka kumwamsha aweze kusikiliza yale yanayoendelea. Angel, najua una uchungu mkubwa, lakini tutaweza kuyavuka haya mdogo wangu. Tafadhali.
Unajua dada yangu, wewe una nidhamu ya woga na unawaogopa hawa watu. Hii nyumba ni ya baba yetu. Shangazi anawezaje kuja na kuzima TV? Unajua ningekuwa mkubwa ningempiga, lakini nina dawa yake. Shangazi nitamkomesha. Nakwambia wataondoka hapa nyumbani. Hata kama nikipata chochote sitojali, lakini shangazi ni lazima nimkomeshe. Haiwezekani baada ya baba yetu kufariki ndo wao wachukue kila kitu, na nyinyi mnaogopa, wewe na mama. Nilitegemea nyinyi ndo wakubwa, mngeweza hata kututetea sisi sote, lakini dada Tanya ni kama vile simba amekunjiwa mkia wake na meno yameng'olewa. Huwezi hata kujitetea. Sasa utawezaje kunitetea mimi? Mimi nitajitetea mwenyewe. Huyo shangazi na wala simuogopi. Nakwambia tena, atanijua. Nitakuwa kila wakati namfanyia mambo mabaya.
Angel mdogo wangu, huko unakokwenda siko kuzuri. Mdogo wangu, unataka ufanye nini? Nilishakwambia jambo lolote unalotaka kulifanya ni lazima uweze kuniambia. Unajua kabisa shangazi hatokuacha salama. Na nikwambie tu, sio kwamba nashindwa kukutetea. Mimi huwa sitaki kugombana na kina shangazi. Nataka niwaache tu. Hizi mali huwa zinatafutwa, lakini kwa nini tuje tuuane kwa sababu ya mali? Sikiliza nikwambie, tuna mpango mimi na mama. Kadi za baba zote tumechukua, na kama unavyojua mimi nilikuwa najua password zote za baba na hizo zitatusaidia. Tumejaribu kutafuta dokumenti mbalimbali huku ndani, lakini bado hatujapata. Hatukuweza kukuambia kwa sababu tunakujua, unaweza ukagombana nao na kuweza kuambia, na jambo ambalo likapelekea sisi.
Dada Tanya, hata kama, lakini bado shangazi haruhusiwi kuja kunizimia TV na kusema kwamba siruhusiwi kuangalia. Ye ni kama nani? Ni kama nani yeye? Mimi nakwambia nitapigana nao na nakwambia nitawaondoa hapa, na kila wakati nitakuwa nawafanyia vitu ambavyo hawatokaa hapa, watashinda na njaa. Hii nyumba sisi tunaijua vizuri zaidi kuliko wao. Sasa kwa nini wao watusimange, watunyanyase nyumbani kwetu na sisi tuwape ruhusa hiyo? Hapana, siwezi kukubali hata kidogo. Kama ni uvumilivu, mimi nimechoka na siwezi. Shangazi na ile miguu yake mirefu ni lazima itakuwa mifupi. Dada Tanya, wewe na mama nendeleeni, kwendeni polepole mpaka mje mtolewe nje, lakini sitotolewa.
Kuwa makini mdogo wangu na hawa watu, wanaonekana hawatupendi hata kidogo. Ni vema kukaa nao mbali, kwa sababu wanaweza wakapanga kitu chochote kibaya.
Nimeambiwa umekaa hapo nje muda mrefu. Unaweza kusema sasa ulikuwa na shida gani? Eti ulikuwa na tatizo gani ambalo ulikuwa unataka unione?
Samahani baba, nimesikia wewe ni wakili, tena wakili mkubwa kabisa. Unaweza ukanisaidia? Na nimekuja hapa kuweza kuzungumza nawe kwa heshima kubwa ambayo uliokuwa nayo, ndio maana nimefika hapa. Nilikuwa na tatizo. Tumepoteza taarifa za mirathi yetu. Kwa hiyo tulikuwa tunataka uweze kututengenezea tena mpya, na tutakulipa iwapo tukipata mali zetu zote. Tumekuwa tukihangaika sana kuzipata hizi mali na hatukufanikiwa. Kwa hiyo niliposikia jina lako, nikasikia na umaarufu wako, ndipo nilipokimbilia na kufika mahali hapa. Tafadhali naomba utusaidie, mimi na mama yangu. Ni mzee sana, hajiwezi. Kwa hiyo watu wanataka kumnyang'anya mali zake. Ndiyo maana nimefika hapa. Uweze kunisaidia jambo hilo. Tafadhali nakuomba.
Umesikia, hii ni sehemu ya msaada binti.
Unatakiwa uje na pesa. Mimi ni wakili ambaye ni wa muda mrefu. Hauwezi kutoka tu huko ulikotoka eti umekuja kuniona niweze kukupatia hati sijui vitu gani vya mali zako. Hizo mali kweli ni za kwenu? Kwa sababu kitu kingine, unapokuja kwa wakili unatakiwa umweleze kila kitu. Inavyoonekana hapa, hata macho yako nikiyatizama, kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Hebu nieleze ukweli, hizi mali kweli ni za kwenu zote, ama kuna kitu gani ambacho mnakitaka hapa, na umekuja na kiasi gani? Na hizo hati hazitoleta shida baadaye, kwa sababu sitaki kupoteza mafao yangu na kwenda kufia gerezani. Nadhani umenielewa kitu nilichokisema, eh?
Ni kweli, ni mali za mjomba wangu. Mimi na mama yangu tunazitaka zile mali ziweze kutusaidia kwa sababu walimuua mjomba. Tukipata hizo mali tutauza sehemu ya mali tuweze kukulipa.
Hii ofisi sio pango la kila mtu kuweza kuingia. Ukija na hizo pesa hapa, tunaweza kuongea maneno, yaani uuze sehemu ambayo tayari ulishapata mali. Unaniona mimi kama mzee, alafu unaniona kama mjinga. Hebu jaribu kutoka hapa, wacha kuniletea ujinga. Sijakaa kama mjinga kwako, tafadhali.